Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hope uko sawa, shukuru Mwenyezi Mungu. Hii pool inaendia Obinna. Obinna hujui kuhoji watu wa siasa. Obinna kwa kuhoji watu wa siasa uko zero. Kwa kuhoji watu wa siasa uko zero Obinna. Hii ndio kitu nawaambia. Umeona mara nyingi ukihoji watu wa siasa uko zero Obinna. Kwa nini nasema hivyo? Kuna wale ambao wanapendelea maswali unauliza ni maswali ya kujipendelea. Unatetea mtu wako. Juzi nilisikia kuuliza ule madam swali. Leo pia nimesikia umeuliza nani swali. Naitwa nani? Gaucho. So, kwa show yako ni kama hutaki watu napinga Babu. Kwa sababu kulingana vile unauliza swali na watu nakupea swali kulingana na Babu. Kwa sababu wewe hujawahi kaa na Babu, hujui Babu. Wale najua Babu wanakuambia, wale wamefanya kazi na Babu wanakuambia, lakini kama wewe unamtetea blindly. Kwa sababu umeuliza swali mzuri kwa Gaucho mambo ya pesa sijui nini, ulishikwa na Babu, alafu unaleta video ambayo Gaucho anamsifu Babu. So unaingia na wapi na wapi? Na hao walisema mara nyingi Gaucho anasema Babu alikuwa rafiki yake, walikosana. Na anatoa story bila walikosana. Walikosana kwa sababu Babu alimsaliti. Si kila siku anaimbanga hiyo maneno. So Obinna kwa upande kwa kudebate au kuhoji watu wa siasa, Obinna uko zero hapo. Uko zero. Work out about it. Kwa sababu huwezi jipendekeza mtu wako au unaweza kampinia mtu wako kwa life yako. Huwezi tetea mtu wa siasa. Unatetea mtu wa siasa kwani mtu wa siasa ni bibi yako wala ni familia yako? Hawa kwa biashara. Hata juzi bila ilikuwa na hoji ule dada wetu. Ulikuwa na mhoji kinja ingia na ifai. Na mimi unajua nakuteteanga sana Obinna. Nakuteteanga sana. Kwa kutetea, mimi nakutetea sana. Lakini nimeona siku hizi kwa sababu uko na msimamo yako, una support wale unataka. Upande wa siasa hapo bado narudia Obinna, kwa upande wa siasa hujui kuhoji watu wa siasa. Unakuanga na soft questions. After that pia unakuanga unapendelea mtu fulani au unapendelea rengo fulani, lakini hiyo haitaki. Maswali unakuanga nao, unakuanga unauliza swali kwa unaogopa. Hutaki kuuliza swali tough, hutaki kuuliza swali ngumu. So upande wa siasa, kuhoji watu wa siasa uko soft. Au unaendaga hapo kama hujajipanga. Kwa sababu watu unafaa uulize swali ambao inasaidia wananchi. Hata mtu akisikia anasema, Obinna alipeleka ule kweli na swali ya ukweli na swali ada ambao unasaidia nchi. Si swali za personal, si swali ya chama, hizo hatusaidii. Swali ambao unasaidia wananchi. Wewe nasikianga ukipiga kelele. Je, ukipewa hii cheo, economic ya Kenya unaweza change aje? Je, nasikianga ukipinga Ruto juu mambo ya house levy. Wewe hii house levy sasa umeletwa hii nyumba jenga, wewe unaweza jenga na process gani? Usikie idea watu. Mwambie wewe nyinyi nasikianga unapinga Ruto hii one term yenu. Je, mambo education nyinyi utatekeleza aje? Muulize mtu, nasikianga nyinyi unapinga Ruto mambo ya SHA ifanye kazi. Je, hii mambo ya SHA nyinyi wafanya aje? Uliza mtu swali ambayo ni reality, swali ambayo inafanyika. Hii economic ya Kenya bila iko, wewe utatekeleza aje? Eh? Hii corruption, wale ambao wanaiba corruption chini ya uongozi yako, utawaweka ndani au utawaua au utawafukuza Kenya au utawanyang'anya mali? Muulize swali, unataka kumaliza corruption? Nakwambia ndio. Corruption utamaliza aje? ABCD. Muulize Je, kama unataka kumaliza corruption, utaanza kushika family ya Kenyatta kwa sababu corruption ilianza hapo. Je, utawashika? Usikie beta kujibu. Je, utashika family ya Oginga? Je, utashika family ya Moi? Je, utashika family ya Kibaki? Je, utashika family ya Uhuru? Ili au ndo waliiba pesa ya Kenya. Je, wale minister wameiba utawadili nao aje? Wale watu wa kandarasi imepewa wafanye kandarasi na hujafanya, utafanya aje? Uliza mtu swali ambao unasaidia wananchi. Si wewe unaenda hapo unauliza vitu, unaanza kuchekacheka, unaanza kujidefend mtu wako, unapenda Babu, unamdefend Babu, unapenda Sifuna, unadefend Sifuna, unapenda Uhuru, unadefend Uhuru, unapenda Gachagua, unadefend Gachagua. So ni interview gani utafanya? Hiyo ni ufala unafanya, Obinna. Hujui kuhoji watu wa siasa, Obinna. Hiyo ndio kitu imekuona nayo.